Ndugu ambao mnatufuatilia katika kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu tena ametuamsha salama na ametupa neema ya kuweza kuwa na afya na uzima, na tukiwa bado tunamjua na kumpenda kama yeye ambavyo ametupenda kwanza na kujidhihirisha na kulifunua pendo lake kwetu. Asubuhi ya leo nataka tuyaangalie yale ambayo Mungu amejalia ya kwamba tukapate kujifunza hayo, ili kwamba yatusaidie, yatuongoze katika siku hii tena aliyoifanya Bwana kwa ajili yetu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Nataka tusome katika Isaya sura ya kwanza na mstari wa 17. Biblia inasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Jambo ambalo nataka kuliongelea kwa ufupi sana katika asubuhi ya leo ni jambo ambalo nimeliita tujifunze kutenda mema. Tujifunze kutenda mema au tutende mema. Biblia inasema wakati Mungu anatuumba kwa ufunuo ambao Mungu alimpatia Mtume Paulo, anasema tuliumbwa katika Kristo. Mungu wakati anatuumba hakutuumba sisi kama watu wanaojitegemea, kama watu wenye maisha yao wenyewe. Hatukuumbwa kama watu wenye maisha yao wenyewe. Ndiyo maana pia hatukuumbwa tuishi tunavyotaka sisi wenyewe. Hatukuumbwa tujichagulie tunavyotaka kuishi. Hatukuumbwa tujipangie tunavyotaka kuishi. Tukianza kujipangia tunavyotaka kuishi, tunaitwa tumemwasi Mungu. Kuasi Mungu kwa urahisi sana ni kuacha kuishi kama yeye alivyokupangia kuishi wakati anakuumba, ukajipangia wewe kuishi unavyotaka. Hicho ndicho hasa kinaitwa kuasi. Watu tukajipangia tunavyotaka kuishi, na huo utaratibu wa kimungu unatutawala katika mifumo yetu ya kawaida. Tukiwa katika makanisa tukawa waumini, hatujipangii tunavyotaka kuishi. Tunaishi kwanza kwa namna mapenzi ya Mungu yanavyotutaka tuishi. Pili, tunaishi kwa namna maono ya mchungaji wa kanisa au viongozi wa kanisa tulilomo yanavyotaka tuishi. Hatujipangii tunavyotaka kuishi. Tunaishi kama maono ya kanisa ambalo sisi tumejikuta tumo au tumechagua kujiunga yanavyotaka tuishi, na tunaishi kama Mungu anavyotaka kuishi. Tukiwa kwenye familia, hatuishi tunavyotaka kuishi. Tunaishi kulingana na namna ya familia tunayotaka kuitengeneza inavyotutaka. Hata kama ni mume anaishi kama yeye anataka kuunda familia ya aina gani, yeye mwenyewe anakuwa wa kwanza kuishi kwa namna ile ya familia anayoitaka kuitengeneza. Akiwa mke kadhalika, yeye na mmewe wanataka kutengeneza familia ya aina gani, kwa ile inawaamlia waishije, na wakianza kupata watoto wanaanza kuwaelekeza kuishi kwa mujibu wa ile familia yao wanaotaka kuiunda, wanaoitengeneza. Ndivyo wanavyoanza kuishi. Hakuna mtu mahali popote anaishi kama alivyochagua. Hata viongozi wa kisiasa na kiserikali hawaishi wanavyotakiwa, wanavyochagua kuishi. Wanaishi kwa mujibu wa nafasi za uongozi walizonazo zinavyowataka waishi. Wanaishi pia kama katiba ya nchi na kanuni zinazoongoza nafasi zao zinavyowataka waishi. Kwa kila mahali, mwajiriwa na mwajiri wote, hakuna mwenye uhuru wa kuishi anavyotaka. Kila mtu anaishi kama ni mwajiri, anaishi kama ambavyo kanuni za mwajiri, za mtu ambaye anaongoza wengine, anavyotakiwa aishi, na zipo wengine zimeandikwa zinawaelekeza. Waajiriwa nao kadhalika, nao wanaishi kwa kadri ambavyo kanuni za kazi zao na shirika wanalofanyia kazi linavyowataka waishi. Wengine wanalazimika hata kuvaa mavazi ambayo sio wangependa kuvaa, lakini kazi zao zinawataka wavae hayo. Hawezi kuchagua aende amevaa mengine, hata kama ana mavazi mengine mazuri, yeye anayoyajua ni mazuri na bora sana, lakini kazi yake hayatambui hayo, hawezi kwenda nayo kazini. Anaenda nayo yale ambayo kazi yake inamtaka ayavae. Kwa dunia yote na mifumo yake imetuweka hivyo kwamba tuishi si kama tunavyotaka kuishi, tuishi kwa kadri mfumo tuliomo unavyotutaka tuishi. Na kwa sababu hiyo, mtu akiishi tofauti na vile mfumo aliomo unavyomtaka kuishi, huyo mtu anaitwa ameasi. Hicho ndicho kinaitwa kuasi. Kuasi ni kuishi tofauti na mfumo uliomo unavyokutaka kuishi. Kwa Biblia inasema Mungu alituumba katika Kristo, hakutuumba kipekee kipekee, kila moja kipekee kivyake vyake, kwa Kiswahili chetu. Hatukuumbwa kila moja kaumbwa kivyake vyake, wote tuliumbwa, maandiko yanasema katika Kristo, ili kwamba utambulisho wetu au identity yetu Mungu aione katika Kristo. Mungu akitutambua atutambue katika Kristo. Tukitenda jambo lolote tulitende katika Kristo. Tukianza kutaka kuishi maisha ambayo Mungu hatuoni katika Kristo, tumeasi. Tukianza kuishi maisha tukitenda matendo ambayo Mungu hayaoni katika Kristo, hata kama ni matendo mema, lakini haoni kama tunayatenda katika Kristo, bado tunaishi katika uasi. Tunayatenda kwa sifa zetu, wala hatuyatendi kwa sifa za Mungu, wala hatuyatendi kwa utukufu wa Mungu. Ni mema, si mabaya, lakini ni matendo tunayatenda kwa utukufu wetu zaidi. Tujipatie sifa sisi na tujipatie utukufu sisi, na si Mungu ajipatie utukufu, wala si Mungu ajipatie sifa. Hilo nalo ni kuasi. Kwa hiyo tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo Mungu anayatambua katika Kristo kwamba haya ndiyo matendo mema katika Kristo, matendo mema yanayotendwa katika Kristo. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Sasa katika Isaya anasema maneno yanayofanana na hayo hayo. Katika Isaya anasema jifunzeni kutenda mema, jifunzeni. Kumbe kutenda mema si jambo ambalo wakati mwingine tunazaliwa nalo, kwa sababu ya ile hali ya kuasi iliyotupata tangu Adamu. Hatuzaliwi tunajua kutenda mema, na hata tukijaribu tunatenda mema yale ambayo tunajua yatatupa sifa, yatatupa utukufu sisi, wala si Mungu, maana tumezaliwa katika hali ya kuasi. Kwa ili tutende matendo mema yanayompendeza Mungu na kumpa utukufu Mungu, tunahitaji kujifunza. Anasema jifunzeni kutenda mema, jifunzeni. Hata kama hukuzaliwa nayo, anza kujifunza. Kama vile tu hakuna mtu alizaliwa anajua kusoma, lakini tunajifunza na baadaye tunajua kusoma. Hakuna mtu alizaliwa anajua kupika, tunajifunza na baadaye tunajua na tunapika. Hakuna mtu alizaliwa anajua kuhubiri, lakini tunajifunza na baadaye tunajua kuhubiri. Hakuna mtu alizaliwa anajua kuvaa, lakini tunajifunza na baadaye tunajua kuvaa. Hakuna mtu alizaliwa anajua kutembea, lakini tunafika mahali tunajifunza na baadaye tunajua kutembea. Hakuna mtu alijifunza anajua kuongea, lakini tunafika mahali tunajifunza na baadaye tunajua kuongea.
Hakuna mtu alizaliwa anajua kufanya biashara, lakini tunajifunza na baadaye tunajua kufanya biashara. Kwa kila kitu tulicho nacho na namna zote tulivyo, tumejifunza. Mungu alituumba na hali ya kujifunza, alituumba na ndani mwetu akatuwekea uwezo wa kujifunza vitu ambavyo hatukuvijua tunavijua kwa sababu Mungu alituwekea uwezo wa kujifunza mambo ambayo tulikuwa hatuna tunaweza kuyapata kwa sababu Mungu alitupa uwezo wa kujifunza, alituumba nao tujifunze kutafuta vitu ambavyo hatuna, na kweli tunavitafuta na tunavipata kwa sababu Mungu alituumba na uwezo wa kujifunza kutafuta kile tunataka. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa hiyo miongoni mwa mambo Mungu anasema tujifunze, tujifunze kutenda mema. Kwa namna ambavyo mtu anadhamiria kujifunza kufanya biashara, basi adhamirie pia na kujifunza kutenda mema, hata yale ambayo alikuwa nadhani hayawezi kuyatenda, ajifunze kutenda mema. Tujifunze kutenda mema kama vile tu tunajifunza kusoma. Tunadhamira kabisa, nataka nijue kusoma. Na kama ni mtoto mdogo, wazazi wanakazana kweli na hela nyingi wanalipa mtoto ajue kusoma, wanadhamiria ajue kusoma, ajifunze. Mwalimu analipwa kweli kweli. Maana yake kujifunza ni jambo la gharama. Tukubali kama kuna mema tunaona yanatushinda kuyaishi, tukubali hata gharama yake inayoendana na kutakiwa kuyajua na kutakiwa kuanza kuyatenda. Hatujui kuwa wakarimu, itugharimu kabisa. Tujifunze mpaka tujue kuwa wakarimu. Hatujui lugha nzuri kuongea na watu, tujaribu, tujifunze kabisa, tudhamirie, tujifunze, tujue kuzungumza na watu vizuri. Hatujui kutetea watu wameonewa, tujifunze kabisa, tujifunze na tudhamirie. Wewe ukiona watu wanaonewa, unaona hawakuhusu na pita pita tu, hawakuhusu. Tuanze kudhamiria, tujifunze kutetea watu wanaonewa, tujifunze kabisa, tudhamirie na tujifunze. Hatujui kujifunza, hatujajua kuthamini wajane, yatima na watu wa makundi mbalimbali ambao tunasema ni makundi ya marginalized, wale ambao wametengwa katika namna fulani fulani. Tujifunze kusaidia, tujifunze hata kama haiko ndani ya necha yetu, tujifunze. Ndicho ambacho Mungu anazungumza, naambia watu, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Na yako mengi hata nje ya hiyo orodha. Hiyo ni mifano michache Mungu anayoiita matendo mema na anatutaka tuishi nayo. Lakini ukienda katika tunda la Roho wa Galatia utaona yaliyoongezeka: upendo, fadhili, utu wema, unyenyekevu, uvumilivu, mambo mengi. Yote hayo ni matendo mema yanayotendwa katika Kristo. Kwa hiyo tujifunze, ndiyo ujumbe wa leo, tujifunze kutenda mema. Mengi yapo Mungu aliyaumba tukayakuta, basi tujifunze kuenenda kwa hayo. Mungu akubariki, siku yako iwe njema katika siku ya leo, na neema ya Mungu iwe kuu juu yako katika jina la Yesu. Baba, naomba nikutukuze na niseme asante kwa sababu ya watu ambao wamenisikiliza katika kipindi hiki. Wape neema ya kutenda mema, hata inapobidi kujifunza, wadhamirie kujifunza kutenda mema katika jina la Yesu, amen.